Simulizi hii ina mafunzo mengi sana. Mtazamaji, cha kufanya wewe ni kusubscribe, alafu usikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho. Kuna wakati mjini kulikuwepo na jamaa mmoja anayeitwa Bwana K. Alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Hana kazi ya maana, hana biashara, maisha yake yalikuwa ya kubahatisha tu. Watoto wa Kiswahili wanasema ya kwamba maisha yake yalikuwa ni ya kulenga na manati. Alikuwa anajulikana na watu kama yule kijana wa vijiweni, ama mtu wa kushinda maskani akipiga stori za bure, Simba na Yanga, siasa na vitu kama hivyo. Jamaa huyu alikuwa ndiyo kazi zake. Lakini ghafla ndani ya muda mfupi tu kila kitu kikabadilika katika maisha yake. Mitaani watu wakashangaa, huyu si ndio yule kijana tuliyemzoea na suruali yake moja ya zamani? Mbona sasa anaendesha gari kubwa aina ya Range, anavaa suti safi kila siku na amejenga nyumba ya kifahari yenye geti kubwa kuliko zote mtaa mzima. Kila mtu akabaki na maswali, lakini Bwana K hakutoa majibu. Aliendelea kuishi maisha yake ya kifahari, akawaajiri wafanyakazi kadhaa ndani ya nyumba yake, wapishi, walinzi, dereva na hata mfanyakazi wa ndani wa kike aliyeitwa Neema, binti mnyenyekevu kutoka kijijini. Huyu Mr. K ama Bwana K akamwajiri katika jumba lake la kifahari. Kila mtu anajiuliza, Bwana K mpiga stori masikani hii leo ametoboa kimaisha na ghafla binivu. Je, utajiri wake ni upi? Kila mtu mtaani akawa anazungumzia. Watu hawakujua siri ya utajiri ule. Ukweli ni kwamba Bwana K hakuwa amepata kazi wala bahati ya biashara. Yeye alishirikiana na nguvu za kiza. Kila usiku mara tu saa 6 ikifika, mlango wa chumba chake cha kulala ulikuwa ukigongwa kwa nguvu. Du tu tu tu. Alafu mlangoni anaingia nyoka mkubwa. Sio nyoka wa kawaida, bali nyoka mwenye macho mekundu yanayowaka gizani. Nyoka huyo aliteleza hadi kitandani kwa Bwana K, akajikunja kisha akaanza kumtemea noti za fedha mpya kabisa mpaka chumba chote kinajaa mamilioni, huku Bwana K akiwa amekaa zake kitandani anazijaza tu katika bakuli lake la kupokea mamilioni. Nyoka anatema tu fedha. Hiyo ndio siri ambayo ilikuwa imejificha dhidi ya utajiri wa Bwana K ambao ameupata kwa njia za kishirikina. Sharti pekee lililokuwa limewekwa kwa Bwana K na waganga waliompa siri hiyo ni kwamba hakuna mtu aliyepaswa kumuona nyoka huyo kwa macho face to face. Siri ikivujishwa, basi uhai wake na watu wake wa karibu ungetumbukia kwenye maafa makubwa sana. Hivyo hiyo ndio ilikuwa siri nzito ya Bwana K. Hivyo basi, kutokana na siri hiyo, ndio maana kila mfanyakazi alikuwa akiondoka mapema kabla ya usiku, isipokuwa Neema peke yake ambaye alikuwa na jukumu la kufagia na kupanga vyumba vya ndani. Neema ndio ilikuwa kazi yake hiyo na kupika. Hivyo alikuwa akichelewa mara kadha wa kadha kuondoka katika jumba la kwake Bwana K. Miezi kadhaa ilipita. Neema akaanza kushangaa, mbona kila asubuhi bosi wangu anatoka na mifuko ya hela? Mbona hakuna biashara inayofanyika humu ndani? Lakini anatoka na briefcase na hela, mifuko imejaa hela. Nini hasa? Neema akawa anajiuliza, binti mfanyakazi wa Bwana K. Hofu na hamu ya kujua zikamjaa. Siku moja akaamua kubaki macho usiku kwa siri sana. Alipiga mahesabu yake, kama kweli kuna siri, basi saa 6 usiku ndiyo wakati nitajua tu ukweli nini hasa ambacho kinatokea usiku. Kwa nini bosi anatoka na fedha kila siku lakini hakuna biashara ambayo anaifanya humu ndani? Ndipo pale usiku wa giza, mvua imenyesha kidogo na kaupepo kana vuma kwa sauti ya kuogofya. Neema akasonga taratibu hadi mlangoni kwa chumba cha bosi wake. Ndani akasikia sauti ya kitu kikiteleza sakafuni kama mtu akiburuta mkonga mzito. Akaweka sikio mlangoni, mara akasikia pumzi nzito. Neema aliyekuwa mlangoni akasikia kitu kinatapika pu pu pu. Moyo wa Neema ukamruka. Hata hivyo udadisi ukamzidi. Neema akashika mpini wa mlango, kwa maana yake akashika mlango wa kitasa. Taratibu akafungua kidogo ili aweze kuchungulia nini hasa ambacho kinatapika humo ndani mwa bosi, na bosi akiwemo ndani. La haula, macho yake yakakutana na taswira ambayo haitaweza kufutika maishani mwake. Alimuona bosi wake akiwa kitandani amekaa, macho yamelegea huku ameshika bakuli na nyoka mkubwa akiwa kando yake Anatema hela zinamiminika kama maji ya bomba lililofunguliwa na mtoto. Neema akapiga yowe ndogo kwa mshangao, ila akajaribu kujifunika mdomo, lakini tayari nyoka alikuwa amemwona. Macho mekundu yakamwangazia moja kwa moja Neema. Hivyo basi Neema akatoka mbio na kutoka nje. Kuanzia siku hiyo maisha ya nyumba ile yakageuka kabisa. Bwana K aligundua kuwa Neema amejua siri yake. Alimuita asubuhi mezani na sauti ya upole kabisa. Neema, usiku wa jana uliona nini? Neema kwa hofu akatikisa kichwa. Sikuona kitu bosi, lakini macho yake ya hofu yalimsaliti. Bwana K alijua. Alikaa kimya kwa muda, akamwangalia kama anafikiria kitu kizito. Mwisho akasema, sawa, umeniona na sasa huwezi kuishi bure. Kuanzia leo wewe ni sehemu ya siri hii. Ukithubutu kusema kwa mtu yeyote, roho yako itaondoka. Hivyo Neema akaendelea na shughuli zake. Hapo ndipo mambo yakaanza kubadilika. Mambo yalianza kubadilika. Nyumba ile ikawa na hewa nzito usiku. Wafanyakazi wengine wakaanza kuugua bila sababu, baadhi wakafukuzwa ghafla, wengine wakatoroka kwa hofu. Neema alianza kuota ndoto mbaya kila usiku, akiota nyoka akimfukuza, akiota bahari ya damu, akiota amemezwa na nyoka. Asubuhi anapoamka anakuta mwili wake umejaa michubuko isiyoelezeka. Wakati huo huo, mitaani watu wakaanza kunong'ona, utajiri wa Bwana K si wa kawaida, kuna nguvu za giza pale, si bure kabisa. Neema hakuvumilia tena, aliamua kutoroka siku moja mchana. Hivyo basi, Neema alipokutana na rafiki yake barabarani, alimwambia siri hiyo dhidi ya bosi wake. Alisema hivi, bosi wangu ana nyoka, ndiyo siri ya utajiri wake, tafadhali usimwambie mtu ila nisaidie. Hayo ni maneno ambayo Neema alimwambia rafiki yake, lakini siri hiyo ilianza kuenea mtaa mzima kwa kasi ya moto kwenye nyasi kavu. Kila mtu akawa anazungumza la kwake. Watu wanasema ni kweli, ndiyo maana anajenga majumba na kununua magari kila mwezi. Bwana K alipogundua maneno yameenea, hasira yake ikafika kilele. Aliapa mtu aliyevujisha hii siri lazima aondoke duniani. Usiku ule nyoka alikuja kwa hasira tofauti. Badala ya kutema hela, akaanza kuzunguka kitandani akigonga mkia wake kwa nguvu sakafuni. Bu bu bu. Kila kishindo kilitikisa nyumba yote. Bwana K alijaribu kumtuliza, lakini nyoka akazidi kusonga mbele, akamwelekezea macho yake mekundu, akamwambia kwa sauti nzito, alisema hivi nyoka, umevunja agano, sasa ni wakati wa malipo. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ilikuwa ni sauti ya nyoka, nyoka akimwambia Bwana K. Mara taa zote zikazima, nyumba ikajaa giza, sauti za mayowe zikaanza kusikika. Wafanyakazi waliokuwa wamesalia wakakimbia hovyo nje. Neema alikuwa tayari wakati huo yupo kijijini, ameshakimbia pale mjini. Sauti ya nyoka ikarindima tena kwa nguvu, umeniona sasa na wewe ni wangu. Mwisho kunukuu. Hayo ni maneno ya nyoka, na kisha nyoka huyo akaamua kumeza Bwana K. Mwisho ni wa kusikitisha kweli kweli. Kesho yake majirani walipoamka walikuta nyumba kubwa ya kifahari ya Bwana K ikiwa kimya, milango ikiwa wazi, ila ndani kulikuwa na giza zito. Wafanyakazi ambao walikimbia walisema ya kwamba waliona kivuli cha nyoka kikubwa mno majira usiku kikitoka katika chumba cha Bwana K, kisha kikapotelea gizani. Kila mtu akashangaa nini hasa ambacho kimetokea. Hivyo basi Bwana K hakuwahi kuonekana tena. Neema pia alipotelea kijijini kwao. Hela zote za Bwana K, magari, vyote vilipotea katika mazingira ya kutatanisha, na nyumba yake ile ikawa ni jumba la mizimu lenye misukosuko hadi leo. Watu ambao wanapita kando kando ya nyumba hiyo huwa wanasema usiku wa manane wanasikia mlio wa kitu kizito kikiteleza sakafuni na sauti ya nyoka akitapika kitu kisichojulikana kila siku usiku. Na kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Huo ndio mwisho wa Bwana K ambaye alipata utajiri wa njia za kishirikina, lakini mwisho wa siku utajiri huo umemtokea puani. Mtazamaji, pengine umepata funzo kubwa kuhusiana na pesa za kishirikina. Ni vyema ukatafuta pesa zako wewe mwenyewe kwa njia yako wewe mwenyewe ambayo ni ya halali, kuliko kupata pesa katika njia isiyofaa, njia ya kishirikina. Mtazamaji, tukutane tena katika simulizi nyingine.